Wenye mahitaji maalum si dhaifu. Mnisikilize, kuitwa mtu mwenye mahitaji maalum haimaanishi wewe ni dhaifu. Una uwezo mkubwa pia, na wao wanahitaji mambo yafuatayo. Moja, wanahitaji upendo. Usiwabague wala usiwanyanyapae. You know why? Huyu naye mnyanyapaa leo, huenda kesho kwako likatokea. Na vijana ambao hamjaoa na kuolewa, mnisikilize vizuri ninaposema hili jambo. Kama kuna mahali pa kufanya kwa uadilifu ni pale unapokutana na mtoto wa mtu mlemavu mwenye shida ya akili, makamasi yanatiririka, mate yanatiririka. Kama kuna binti mwenye akili, huo ndio muda wa kumsaidia huyo mtoto kumuosha, kwa sababu utakapoziba pua yako na huyu mtoto mchafu jamani, kesho haujui utamzaa wa aina gani. Ukijifanya kuwanyanyapaa hawa watu. Mwaka uliopita tulikuwa Mbeya kwenye mkutano wa watu wenye mahitaji maalum. Wale mlioenda mliona. Yaani kuna wakati hao watu kina Jemima wanahudumia watu wa ajabu sana. Yaani unamuona mtu anakuja ana harufu ya ajabu, amejisaidia haja kubwa na ndogo, lakini kina Jemima wamo tu, wamo tu, mpaka unasema kweli kuna watu wenye roho wa Mungu. Niwaambie kitu, hawa watu wanahitaji kupendwa, sio kunyanyapaliwa wala sio kubaguliwa. Hii habari nimeieleza mara nyingi. Nilishuhudia kwa macho yangu nyumba ya mshiriki wa kanisa la Waadventista, amepita kichaa ambaye alikuwa anatiririsha mate, akaomba maji ya kunywa, akapewa maji ndio, na yule mtoto glasi aliyoleta kunywea maji yule mgeni akajifanya kuirudisha ndani ile glasi. Mama aliita kwa sauti ya radi, wewe unapeleka wapi hiyo glasi? Peleka jalalani huko haraka, tena uipasue nisikute. Azifu aliyenyoa ile glasi ni nguruwe. Tuna watu, ngoja niwaambie, Mungu anaruhusu hao watu wenye mahitaji maalum wazaliwe kwetu kama jaribu, na wengine wameingia kwenye mgogoro mpaka wamewaua kabisa, literal death, wamewaua kabisa. Kwamba mimi nilivyo hivi na heshima zangu, watu wananifahamu mimi ni mtu mwenye heshima, halafu nianze kulea litoto lisonji lina miaka 10 halijakaa. Nikwambie rafiki, kama kuna kitu cha msingi cha kufanya, na katikati ya juma hili, kama sio Jumatano, somo la Jumatano nitalizungumzia, hata tutakapoenda mbinguni, Mungu hatachambua watakatifu kwa kuwauliza ulishika amri zote au namna gani. Na ninajua hiki kitu kwa sababu ni watu siku hizi dunia iko kwenye media, hiki kitu kitaleta contradiction kwa wengi, lakini nisikilize vizuri, hatutabaguliwa kwa amri 10, tutabaguliwa kwa mwongozo wa Mathayo. Nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Hakuna mahali Biblia inaonyesha mwongozo mwingine, ni huo tu, matendo uliyoyatenda kwa wahitaji. Simple and clear. Kwa sababu kama ni issue ya kushika amri, kuna wanaoshika kifarisayo pia wapo, lakini wanashika amri.